Karibuni tena makao makuu ya klabu yetu Young Africans Sports Club kwenye ukumbi wa mikutano wa waandishi wa habari. Leo tumekutana hapa, ajenda yetu ni moja tu leo. Ajenda yetu kubwa ambayo imetulazimu sisi viongozi wa klabu ya Young Africans kuwaita ndugu zetu waandishi wa habari, uko ujumbe ambao tunataka tuupeleke kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans Sports Club. Ujumbe huu nitauelezea kidogo, alafu baadaye nitakuja kuwaambia wanachama wetu utaratibu unaotakiwa kufanya ili tuweze kuukamilisha ujumbe huu. Leo klabu yetu Young Africans Sports Club inakwenda kuzindua kampeni kubwa, kampeni ya kihistoria ambayo tumeipa jina la Tofali la Ubingwa. Tunakwenda kuzindua kampeni kubwa na ya kihistoria ambayo tumeipa jina la Tofali la Ubingwa. Kwa nini tumesema tofali la ubingwa? Young Africans msimu wa 2024-25 tumepata mafanikio makubwa sana, mafanikio ya kihistoria unaweza kusema hivi. Tumeshinda mataji matano kati ya mataji sita ambayo tulikuwa tukiyagombea kwenye msimu wa 24-25. Sasa hivi kila moyo wa mwanayanga, kila nafsi ya mwanayanga ina furaha. Pata message nyingi, napata simu nyingi, wanayanga wakiwa wanaandaa sherehe na wakiwa wanafurahia mafanikio ambayo tumeyapata kwa msimu wa 2024-25. Kimsingi ni haki yetu kufurahi kwa sababu ipo kazi kubwa ilifanyika kuweza kuyapata hayo mafanikio. Lakini hii ni taasisi ambayo ndani yake ina timu ya mpira wa miguu, na mafanikio ambayo tumeyapata 2024-25 hayamaanishi kwamba ndiyo mwisho wa taasisi yetu ya Yanga. Mafanikio yale ni mafanikio ya msimu wa 2024-25. Timu yetu ya Yanga ina misimu mingine mbele ya kucheza, na msimu ambao uko mbele yetu ni msimu wa 2025-2026. Unapopata mafanikio makubwa kama ambayo tumeyapata msimu wa 2024-25, maana yake kiu, matamanio ya wanachama, mashabiki, wapenzi wa klabu yetu ni kuona aidha tunarudia mafanikio yale au kupata zaidi ya tulichokipata. Unapopata mafanikio una aim kwenda juu zaidi. Umeshinda leo, unataka kushinda kesho, unataka kushinda na kesho kutwa. Sasa tumekuja na hii kampeni ya Tofali la Ubingwa. Maana yake ni kwamba msimu wa 2025-26, kwa watu ambao hawajui mpira vizuri wanafikiri ule msimu unaanza kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Sio kweli. Msimu wa 2025-26 unaanza mwezi huu wa saba. Mwezi huu ambako hakuna mechi hata moja, mwezi huu ambako huioni timu ikiwa kambini, ndio mwezi ambao msimu wa 2025-26 umeanza. Kwa sisi tumeanza na kampeni ya Tofali la Ubingwa kwa maana kwamba tukajenge msingi sasa wa mafanikio ya msimu wa 2025-26 kuanzia leo mwezi wa saba. Kwa sababu leo tunapozungumza na nyie ndio msimu umeanza na ndio mafanikio yameanza kutafutwa. Ukifeli hapa kwenye kujenga msingi wa msimu wa 2025-26, hakuna uchawi utakao kusaidia huko mbele. Hakuna muujiza utakao kuokoa huko mbele. Msimu huu msingi wake unajengwa leo. Na ndio maana tumesema tunakuja na kampeni ya Tofali la Ubingwa. Nyumba yetu 2024-25 imeshamalizika, tumeiacha. Tunataka tuanze kujenga msingi wa nyumba nyingine ya ubingwa wa msimu 2025-26. Sasa pengine nitakuwa nimekuchanganya nikwambia kwamba msimu umeanza huu mwezi wa saba. Huioni timu kambini, huoni mechi yote ikiwa inachezwa. Kwa nini msimu unaanza leo na kwa nini Yanga wameanza kampeni ya msimu wa 25-26 ya Tofali la Ubingwa kwenye mwezi wa saba na timu ikiwa haipo kambini?
Yako mambo matatu yanaweza kuwa majibu sahihi ya hilo jambo. Klabu zote kubwa duniani huwa zina mahitaji makubwa ya fedha pale msimu unapokuwa unaanza, kama hapa mwezi wa saba. Jaribuni kufuatilia, mtaona klabu zote zenye mfumo wa wanachama, klabu zote duniani kubwa zenye mfumo wa kiuendeshaji ambao unahusisha wanachama, kipindi hiki ndio kipindi ambako wanachama huwa wanatakiwa kulipa ada zao na wanachama wapya wanatakiwa kupatikana. Kipindi hiki cha mwezi wa saba, kwa zile klabu ambazo huwa zinauza tiketi za msimu, unasikia mtu fulani, mshasikia hizo story kwamba kuna mshabiki amenunua tiketi za msimu mzima. Kipindi hiki ndio unalipia zile tiketi. Kwa nini? Kwa sababu mahitaji ya kifedha ni makubwa sana kwenye hizo klabu kubwa, na Yanga Afrika ni miongoni mwa klabu kubwa Afrika kwa sababu tunao mfumo wa wanachama na tunayo malengo ya kuendea hayo mafanikio makubwa ya kimpira. Kipindi hiki ndicho kipindi ambacho timu inafanya tathmini, wachezaji gani ambao wamemaliza mikataba, mwalimu kapendekeza wabaki, wanatakiwa kubakia. Kipindi hiki ndio kipindi ambako usajili inabidi ukamilike, timu ikamilishe usajili wake kipindi hiki. Kipindi hiki ndio kipindi ambako ukishamkamilisha usajili inabidi ulipe hela ya huyo mchezaji mpya unayemtaka, ulipe hela ya mchezaji ambaye umemuongeza mkataba kwenye klabu yako. Kipindi hiki kinahusisha pia utume tiketi za safari za hao wachezaji kuja hapa kujiunga na timu. Kipindi hiki kinahusisha uanze kuandaa mazingira, wataishi wapi hao wachezaji wapi ambao unawachukua, na hao wachezaji wa zamani waliongeza mikataba wanaishi vipi kwenye klabu yako. Lakini eneo muhimu zaidi, kipindi hiki kinahusisha pia maandalizi ya msimu kwa maana ya pre-season. Ukitaka kuplan pre-season bora, unaiplan leo. Huwezi kuplan pre-season bora mwezi wa 8. Utakwenda wewe kufanya bora pre-season, bora tu mkutane mfanye maandalizi. Lakini yakizungumzwa maandalizi bora yanapangwa leo, na maandalizi bora ya msimu yanahusisha vitu vyote hivyo nilivyokutajia, lakini msingi wake lazima klabu iwe na fedha za kutosha. Kwa hiyo sisi kama klabu ya Yanga tunaamini wanachama wa klabu yetu, mashabiki wa klabu yetu, wapenzi wa klabu hii ya Yanga, mwezi huu wa 7 na mwezi wa 8 tuna jukumu kubwa la kufanya kuhakikisha yale mahitaji makubwa ya msingi ya uendeshaji wa timu ili kupata mafanikio ya msimu 2025-26 yanaanza leo na tunayakamilisha kwa kiwango kikubwa. Niwape mfano. Sasa hivi pengine unataka kusajili mchezaji, ni mwezi wa 7, umeenda kuattempt mchezaji mzuri yuko sokoni. Huyo mchezaji anakwambia anataka dola 300,000. Dola 300,000. Wewe una nia na huyo mchezaji lakini hauna dola 300,000 kwenye akaunti yako ya benki. Kinachofuatia nini hapo? Unaanza maneno, unaanza kupiga maneno, unaanza ahadi. Baada ya siku mbili tatu, wenye fedha wanakuja kupita na huyo mchezaji. Wakishapita nayo mchezaji, wewe una ile nafasi unatakiwa uizibe, ndipo unapokwenda kutafuta mchezaji wa dola 10,000, dola 15,000, ili mradi tu uzibe ile nafasi. Maana yake umepoteza mchezaji bora kwa sababu ulikuwa hauna fedha wakati ambako mchezaji bora anatakiwa kupewa fedha. Matokeo yake pressure inakuwa kubwa ya usajili, unasajili mchezaji ambaye kiwango chake ni kidogo, lakini kwa sababu unataka ufurahishe mashabiki, umeleta mchezaji mpya, utamchukua. Ukishamchukua hapa, maana yake wewe umeshakosea msimu mzima wa 2025 2026. Kwa hiyo ukifanikiwa kumpata mchezaji bora leo, maana yake umepiga hatua moja kubwa kuelekea mafanikio ya ubingwa wa msimu 2025 2026. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, klabu yetu inahitaji kuwa na msuli imara wa kifedha sasa hivi, na hili jukumu ni jukumu la kila mwanayanga. Msimu hautengenezwi Januari, msimu hautengenezwi mwezi sijui wa 4 huko mwakani, msimu unatengenezwa leo. Haya ninayowaambia hapa, haya Inahitaji mtu mwenye akili timamu kuwa.